Heshima yako.
Mungu ni mwema sana.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Naona umetinga maeneo ya bandarini hapa kuja kuipokea timu yako ya Simba Sports.
Sawa sawa.
Lakini Simba hii umekuja kuipokea leo hii, baadhi ya mashabiki wamekuwa wameshavunjika na matumaini ya Simba kwenda fainali baada ya kuibuka tuna ushindi wa goli 1-0 siku ya jana katika uwanja wa Amaan Complex. Wewe matumaini yako ni yapi kwanza?
Matumaini ni kusonga mbele. Issue ile tunasema tutasonga mbele ndio tumeenda kusonga mbele. Issue kupata goli moja ni kitu kikubwa kuliko tungepata goli tatu tungebweteka afu tungeweza kupotea. Kwa hiyo kwa ujumla tumeshukuru Mungu kupata goli moja, hii itatupeleka katika mashindano moja kwa moja. Hii itatusababisha tuende kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini lawama nyingi anatupiwa Jean Charles Ahoua kwenye mechi ya jana, amekosa magoli takriban matatu hivi ya wazi. Kwako wewe unaona ni sahihi Jean Charles Ahoua kutupiwa lawama hizi?
Ni kwa watu kutojua mpira tu. Mtu ambaye hajui mpira anaweza kumlaumu Chance Ahoua. Kukosa mpira, kukosa magoli ni cha wazi. Mtu anabaki yeye na kipa anakosa. Penalty mtu anakosa, pale mtu anamlaumu nini? Kwa hiyo kwa ujumla mtu ambaye anamlaumu Jean Charles Ahoua anakosea. Kukosa kufunga ni moja pati ya mpira. Kukosa kufunga ni moja pati ya mpira. Kwa hiyo mtu anakuja kulaumu sio mtu wa kimpira. Yeah.
Baadhi ya mashabiki wamesikika wakisema kuwa uwanja wa Amaan Complex umekuwa sio rafiki kwa Simba Sports Club, wengine wakifika mbali wakisema kabisa kwa uongozi kuwa uwanja huu usichezewe tena mechi za Simba Sports Club. Kwako wewe ni una neno gani kwenye hili?
Watu kutojua tu mpira. Narudia tena, watu kutojua mpira. Sisi tumekucheza na Orlando hapa. Tukashinda goli moja hilo hilo. Kwa hiyo watu wanasahau tu. Hii ni nusu finali. Nusu finali haina magoli mengi. Kila mtu ana attention, kila mtu yuko makini. Kwa hiyo kupata goli moja sisi tunashukuru tulichokipata, tunamshukuru Mungu sana. Hicho tulichokipata kitatuvusha kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na mtu yeyote ambaye anamlaumu Charles Ahoua ni mtu ambaye hajui mpira. Mangapi katufanyia na mangapi kafunga magoli ambayo imetufurahisha sisi. Mistake ni mistake kama zingine zinavyotokea.
Mechi ya pili, nusu fainali ya pili kuhamishwa kutoka Cape Town mpaka uwanja wa Moses Mabhida ambao upo pale Durban. Inaweza ikawa ni rahisi kwa Simba Sports Club kuweza kupata matokeo kwenye nchi ya South Africa Kusini na kwenda nusu fainali.
Of course, ingekuwa Kaizer Chiefs, ingekuwa Mamelodi. Ingekuwa Kaizer Chiefs, ingekuwa Mamelodi sawa. Ingekuwa Kaizer Chiefs au Orlando sawa. Ila kwa yule, kwa hawa, kwa huyu naye ni mgeni Durban. Sio mwenyeji, ni mgeni Durban. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba na yeye kama sisi tulivyoenda Zanzibar tu. Kwa hiyo Simba akikaza tunavuka bila shida yote, tunaenda finali.
Watani wenu wanawacheka mtaani.
Wale hawana jipya tena kwa sababu kwenye mashindano makubwa wapo. Hata ukitucheka wao wako wapi?
Hata nyinyi wameanza kusema hamumo.
Hizo ni hadithi tu. Walishasema twende makundi, leo tuko wapi? Kwa hiyo wao ni watu tumeshawazoea. Walishasema twende makundi, tumeenda makundi. Wasema tuingia robo finali, tumeingia robo finali. Wasema tutaenda nusu, nusu tumeingia. Sijahitaji wanahitaji kitu gani tena zaidi?
Mchungaji, kupata ushindi huu wa kinyonge ni matokeo ya wewe kutokwenda pale Zanzibar, maana maombi yanaonekana hayajapatikana uwanjani.
Zanzibar nilikuwepo jana, nimerudi jana.
Mudi jana maombi kumbe yalifanyika.
Jana ile nimerudi. Kama kawaida wewe hujaona bwana.
Kumbe maombi yamefanyika ndio mkapata goli moja.
Yamefanyika kama kawaida. Kama kawaida tumefanya maombi na tumemshukuru Mungu vile vile. Na kwa hicho tulichokipata tumemshukuru Mungu.
Mchungaji, nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.